Tuanze na habari za kitaifa. Baadhi ya wakulima wa zao la choroko na mazao mengine jamii ya mikunde wilayani Igunga mkoani Tabora wameiomba serikali kuzichunguza kampuni zilizosajiliwa kununua zao la choroko kwa njia ya mnada kupitia mtandao.
Wakulima hao wametoa rai hiyo baada ya zoezi la ununuzi wa zao hilo kupitia mtandaoni kushindwa kufanyika mara mbili. Kulikoni? Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora ameandaa ripoti kamili.
Ili kuwawezesha wakulima wa mazao ya jamii ya mikunde kupata bei nzuri na soko la uhakika la mazao yao, serikali imeanzisha utaratibu wa kuuza mazao hayo kwa njia ya mtandao.
Tulishaanza mikoa ya kusini kwa mazao ya soya, mbaazi na ufuta. Sasa tunaingia kanda ya ziwa.
Tunashangaa.
Hata hivyo, kumeibuka malalamiko kutoka kwa wakulima wa zao la choroko wilayani Igunga mkoani Tabora baada ya mnada wa kwanza kutoka kujitokeza hata kampuni moja kununua zao hilo, huku mnada wa pili kampuni iliyojitokeza ilitaka kununua zao hilo kwa shilingi 1001 ikianzia na shilingi 900, ili hali katika masoko ya kawaida zao hilo linauzwa shilingi 1200 kwa kilo.
Sasa hiyo bei inatukata mbali sana wakulima, yani haitoshi kabisa hata mahitaji tuliyogharamika kulima shamba.
Tunashangaa ni kwa nini bei ya mkoa wa Shinyanga haipo mkoa wa Tabora, na ni kwa nini wilaya ya Igunga isipate ile bei ya 1340 ambayo wakulima wa Igunga wanaisikia ipo Shinyanga.
Tunakaa muda mrefu tunasubiri bei zao wanavyorusha, yani ni muda mrefu sana, tunapoteza muda mwingi.
Je, nini kifanyike?
Mimi ninaomba serikali ichukue hatua kwa sababu kwanza hasara tunayopata kutoka vijijini, tunarudi hapa tunakuja kuangalia hii bei, nani anayetulipa hii hasara?
Kumbe hata viongozi nao wana mashaka.
Mwanzo mara nyingi unakuwa na changamoto zake, na mifumo ukiangalia inapingwa na watu wengi.
Ngoja ngoja huumiza matumbo. Bei 1100 hailipi na haina tija kwa wananchi.
Agostino Mbulumi ni mkurugenzi wa uzalishaji wa soko la bidhaa Tanzania TMX, na John Mwaipopo ni mkuu wa wilaya ya Igunga.
Kwa hiyo pia upande mwingine mkulima ili ajitetee zaidi, naye inabidi kwenye eneo moja avumilie wakati akipambana na soko.
Kwa kuwa wananchi wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu, wanataka wapate pesa kwa ajili ya kujikimu na familia zao. Sisi kesho kutwa tunawaengage hawa wanunuzi wetu wa hapa hapa ambao wako tayari kununua kwa bei ya zaidi ya 1200 tofauti na bei ya 1001 ambayo imeletwa katika mnada.
Mkoa wa Shinyanga haipo mkoa wa Tabora, hasa hasa wilaya ya Igunga, na wakati
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Kutoka magharibi mwa Tanzania Tabora, tuelekee kanda ya kati Dodoma, ambapo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imepata kibali cha kuajiri madaktari takriban 1000 ili kuongeza nguvu kazi katika kupambana na magonjwa mbalimbali ikiwemo kifua kikuu na homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona.
Hayo yameelezwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu katika kikao chake na waandishi wa habari jijini Dodoma.
Zoezi hili ni kuongeza nguvu katika sekta ya afya. Wanaenda kufanya shughuli mbalimbali za kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Na hawa wataalamu wa maabara tunafikiri pia ndani ya siku chache zijazo tutashusha pia huduma za kufanya vipimo vya corona vya awali, self, tunaita rapid test. Itakuwa ni vipimo vya awali. Kwa hiyo ndio maana tumeongeza pia idadi ya wataalamu wa maabara.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka huko jijini Dodoma, na kulifafanua hilo ni mwenzangu katika studio namba 1 Amini Mgeni anazungumza na Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania Dr. Elisha Osati.
Naam, asante Paul Alphonse. Daktari, ni siku 32 hivi tangu mmefanya mkutano na Rais Dr. John Pombe Magufuli akawaahidi ajira 1000. Sasa zinatangazwa rasmi na kibali kimetoka kwenu, hii mnapata tafsiri gani?
Asante sana TBC kunialika. Nafikiri sisi kwetu ni habari njema sana, kwa sababu wakati mtu akikuahidi jambo alafu analitekeleza, ni kweli unaona kwamba ni jambo ambalo linaleta furaha. Lakini pia hii ni furaha sio kwetu tu sisi madaktari ambao tunaenda kupata hizi ajira. Hii ni furaha pia kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu wao ndio wanaenda kupata huduma za madaktari. Kwa hiyo mimi kwa kweli ni shukrani tu.
Naweza kusema asante sana kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu tumeona alituahidi na kweli ametekeleza, na tumeona vibali vimetoka na sasa hivi vijana wanaendelea ku apply. Kwa hiyo kwetu sisi inatufanya tunaona, wanasema bright future, yani tunaona mwanga mzuri mbele kwa namna serikali tunavyoshirikiana naye, na nafikiri niliwahi kusema kwamba katika muda ambao tuna uhusiano mzuri na serikali ni muda huu, kwa sababu tumeona mambo mengi ambayo yamefanyika katika sekta yetu ya afya, na hili ni kubwa sana. Kuweza kutoa ajira 1000 kwa madaktari ni jambo ambalo halijatokea katika historia ya nchi, wala hata ukiangalia kwenye nchi zingine za dunia nyingine haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi kwangu moyoni mwangu nina furaha sana kwamba nimeweza kutimiza kile ambacho mimi pia niliweza kuahidi madaktari wenzangu, lakini kile ambacho pia rais wetu alituahidi kama madaktari na watumishi wengine wa sekta ya afya.
Kutokana na hili, nini ahadi yenu kwa Watanzania, kwa dhamana mlioibeba kuhakikisha kwamba afya za Watanzania zinakuwa timamu katika kipindi ambacho Tanzania imejinasibu kuelekea katika uchumi wa kati, hasa ikipitia viwanda? Afya ni jambo la msingi.
Afya ni jambo la msingi sana, na sisi ahadi yetu, kwa sababu baada tu ya Mheshimiwa Rais kutupa ile ahadi, sisi kupitia chama chetu cha madaktari tulitafuta vijana, tulitafuta madaktari, tukawasiliana nao na walituahidi kwamba nafasi zitakapotoka wataenda kufanya kazi, na kwa kweli tulipata wengi sana, na kati ya karibu 99% walisema wao wako tayari kwenda kufanya kazi popote nchi hii.
Naam. Utakuwa tayari.
Kwa hiyo nafikiri katika maendeleo ya viwanda, katika maendeleo ya nchi, hawa wanaenda kuchangia, kwa sababu kama ulivyosema, afya ni jambo la msingi sana katika kujenga uchumi wa nchi.
Wakati wa mkutano uliwaambia madaktari wenzio kwamba sasa wawe tayari hata kwenda kufanya yale kazi maeneo ya pembezoni ambayo kidogo yamekuwa wakikimbia wengine kuja mijini. Bila shaka hili litazingatiwa.
Nafikiri tazingatia, nafikiri hata waziri amezungumzia leo kwamba kuna mikoa ambayo ina upungufu mkubwa, lakini hata sisi kwenye mapendekezo yetu ambayo tulipeleka serikalini tulisema pia, kwa sababu tunayo takwimu inaonyesha kwamba kila mkoa ina madaktari wangapi na inahitaji madaktari wangapi. Kwa hiyo nafikiri hata mgawanyo wa hizi nafasi za ajira pia imezingatia hilo, na naamini wizara zetu za afya na utumishi watazingatia hilo pia.
Nakushukuru sana Daktari Elisha Osati, rais wa chama cha madaktari nchini Tanzania, akizungumza namna ambavyo wamepokea baada ya serikali kutoa kibali cha ajira za madaktari bingwa 1000.
Asante sana.
Kwako Paul Alphonse na Anna Mwasioke kuendelea na taarifa habari.
Amini Mgeni na rais wa chama cha madaktari Tanzania Elisha Osati. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Wiki moja baada ya serikali kutangaza kufunga shule zote nchini kuanzia chekechea hadi sekondari, ikiwa ni miongoni mwa hatua ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, kamera ya TBC imepita katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam ili kuona ni namna gani wanafunzi wanatumia likizo hiyo ya dharura. Tujiunge na mwandishi wetu Ngarayai Ole Kimosa anayekupitisha katika taarifa hiyo.
Nipo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Nataka nijue basi kipindi hiki cha likizo maisha yakoje kwa wanafunzi pamoja na wazazi kusimamia watoto wao.
Hii ni ratiba yangu. Tunaanza kwanza kuoga na kuvaa nguo, tunaenda kufanya mitihani, tunaenda kula, alafu kakaangu atakuwa anafanya English.
Nafanya maswali ya math, nikimaliza mama anaangalia, nikikosea ananifundisha.
Nikimaliza kazi mama anazihakikisha na kumtumia mwalimu katika njia ya mtandao.
Lakini wazazi wetu vilevile wanatusimamia vizuri, wanatuhimiza tusome kwa bidii ili tuweze kufaulu katika mitihani yetu ya taifa.
Hayo ni ya wanafunzi. Vipi kuhusu upande wa wazazi?
Mzazi, kabla hujamruhusu mtoto wako kutoka au kabla hujamtoa mtoto wako, ufikirie kwa nini shule zimefungwa. Shule zimefungwa ili kuzuia watoto kuwa kwenye mkusanyiko wa watu ambapo wanaweza kupata maambukizi. Sasa wewe kwa sababu shule zimefungwa, usimpeleke tena mtoto kwenye mikusanyiko hiyo mingine isiyo rasmi akapata maambukizi.
Wakati baadhi ya familia zikionekana kuwawekea watoto wao mpango mzuri wa kujisomea katika kipindi hiki cha likizo ya dharura, hali ni tofauti katika familia nyingine.
Kipindi hiki cha likizo nafanya kazi za nyumbani, kufagia, kuosha vyombo, kufanya kazi za nyumbani, kuosha vyombo, kufua, Kufagia uwanja.
Hakika hapa swala la kujisomea linaonekana kuwa kitendawili. Nini kauli ya wazazi?
Kuanzia tangu shule ilivyofungwa, yani sijampeleka tuition na wala hasomi na wala yani yupo tu nyumbani, nafanya kazi ya kumtuma. Nenda dukani kalete, nenda dukani kalete hichi basi.
Kwa hiyo wapo tu hivyo, tunashindana nao huko mitaani, tunapita kupigana nao kelele kutwa kutwa. Yaani hamna jinsi ya kufanya, ukimfukuza hapa ndio aone pa kwenda, ina maana ni fujo tu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC.
Na Ngarayai Kimosa ametupitisha huko na umeona jinsi mambo yalivyo tofauti. Wengine wanasoma na ratiba, wengine wanacheza mdako pale.
Ndio. Unasimamiaje mafunzo ya watoto nyumbani hivi sasa?
Mimi kusema ukweli ni sura ya kazi, ama watoto wa mtaani wanasema sura ya mbuzi.
Huwatumi kwenda dukani kununua mchele na
Wanaamka kama kawaida kama zamani saa 1:30 hivi asubuhi, wanakunywa chai, wanaingia kazini, wanasoma kidogo, baadaye mchana wanacheza lakini nyumbani kwa sababu naogopa maambukizi ya corona. Afu baadaye wanarudi tena mara ya pili wanasoma.
Kwa hiyo umewapangia na ratiba ya kwamba baada ya kazi fulani muda wa kula, maana watoto ambao mimi nilivyokuwa ni kwamba ukihisi njaa unaenda jikoni kwa mama kwamba na njaa, naomba chakula.
Na wanasoma kitu gani pia? Hapana, wamepangiwa ratiba, wanajua na wanakula, wanasoma, wanakula, wanasoma tena.
Wana ratiba ya kula. Asante. Naam, tuendelee kuangazia hayo kuhusiana na corona, lakini hivi sasa tuelekee huko mkoani Morogoro ambapo mwandishi wetu anatuarifu kwamba waendesha bajaji na daladala katika manispaa ya Morogoro wamewagomea abiria ambao wanakataa kunawa mikono kabla ya kupanda vyombo hivyo vya usafiri.
Kupitia umoja wao, madereva hao wamesema wamefikia hatua hiyo kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Fuatilia ripoti ifuatayo kutoka kwake Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Vituo vya daladala na pikipiki za magurudumu matatu vinaendelea na tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Hawa ni viongozi wa makundi hayo.
Abiria ambaye hata nawa hataingia kwenye gari kwa sababu asije kaleta matatizo kwa mwenzake. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa makini kwamba kila gari itaposimama yupo msimamizi wa foleni anawaelekeza kwamba nawa maji hapa ndio uingie kwenye gari. Hakuna abiria ambaye hanawi akaingia kwenye gari, hatutamruhusu.
Sheria tulizojiwekea, abiria haruhusiwi kupanda ndani ya bajaji kama hajanawa mikono. Kwa hiyo anapokuja na kugoma kutonawa mikono, anaondoka, anapisha kabisa eneo la tukio.
Abiria nao hawakusita kutoa maoni yao.
Kwa sababu tumeanza utaratibu mapema, nafikiri kila mmoja akitimiza wajibu wake tutaweza kudhibiti ugonjwa.
Sasa kwa sisi wa Tanzania naomba tuwe kitu kimoja, tushirikiane, naomba tunaye mikono, yani tutie sheria ambayo tumewekwa na serikali.
Majumbani nako tahadhari zinaendelea kuchukuliwa.
Nimeweka vitu vya kunawa, tishu za kufungulia bomba na tishu za kufutia mikono. Na ukiwa unaingia katika nyumba hii lazima utakuta milango wazi ili usishike. Naomba watoto wenzangu wafanye kama mimi nilivyofanya ili nao wajikinge kwa virusi vya korona na waendelee kupata elimu kutoka kwa wataalamu.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Asante sana Praxeda Mtani kutoka huko Morogoro. Wakati hayo yakiendelea, Tanzania nayo imeendelea kupambana na virusi vya korona, huku wananchi wakiendelea kuchapa kazi kwa tahadhari. Vitakasa mikono maarufu kama sanitizer vinatumiwa sana hivi sasa kuweka mikono safi, walau kupata uhakika na usalama dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo. Mwandishi wetu Amini Mgeni ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mapambano dhidi ya virusi vya korona. Ni vita inayohitaji kila mmoja wa mwanajeshi kupambana, na dhana kubwa inayotumika hapa ni usafi. Katika maeneo ya biashara kama haya, shughuli sasa imebidi waweke ziada hapa, maji yanayotiririka na sabuni, na kisha unanawa mikono kwa uzuri kabisa hapa. Lakini unapata fursa ya kufahamu ni kwa namna gani katika maeneo haya ambayo yanapokea wateja wa kutosha wanapambana na virusi hivi.
Unanawa sabuni na kila muda unaposhika kitu hivi, labda unawe na sabuni kutokana na hali sio nzuri. Kwa hiyo labda unawe kidogo kutokana na kama hii tope kama hivi.
Hii ni sabuni. Ndio, kwa asubuhi mnamhamasisha mteja akija hapa anawe ndo afike kule.
Na hii ni nini mnatumia?
Hii ni sabuni. Sabuni kwa ajili ya kunawia. Tuna maji hapa. Naona nawa. Tuna ndoo kama hii hapa. Najitahidi kunawa. Na maji yenyewe pia tumeyatia tena sabuni.
Hamasa iko kubwa mno kwa wananchi, namna gani wanatumia vitakasa mikono ama sanitizer. Hili ni duka la Bohari ya Dawa MSD.
Maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam na hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Tumehudumia jumla ya wananchi mpaka sasa hivi wanaweza wakafika 6,800. MSD ilikuwa ikileta sanitizers kwa mfano za madumu makubwa. Sasa kwa mwananchi aweze akanunua dumu kubwa. Kwa hiyo tukaamua sasa tutengeneze sanitizers au vitakasa mikono vya ujazo tofauti tofauti.
Inaelezwa kuwa idadi ya wahitaji ilikuwa kubwa zaidi, lakini ndani ya siku 7 hivi idadi ya kumudu soko hili na kuweza kuwapatia dawa hasa zinazotakiwa katika mapambano dhidi ya virusi vya korona imekuwa kubwa mno. Mabadiliko makubwa ya viwanda nchini Tanzania yanatajwa kunufaisha hatua hii, ili lazimu MSD kununua madawa kutoka nje ya nchi, lakini hivi sasa viwanda viko hapa hapa nchini na safari hii inakuwa nafuu kwa sababu wanaotoa dawa hizi wako hapa hapa nchini, na hii inatajwa kuisaidia MSD zaidi kupambana na virusi vya korona. Lakini hakikisho ni kwamba dawa zote zinazohitajika katika mapambano dhidi ya korona zinapatikana kwa uhakika. Kutoka hapa katika duka la MSD hapa Muhimbili, mimi ni Amini Mgeni wa TBC.